Jina langu ni Mikaeli Gaspar Machemba, ni mzaliwa wa Nzega. T105 nilipata maelekezo kutoka kwa Bwana Kilimo, kwa sababu mimi nilikuwa nje ya kilimo miaka mingi, niliamua chochote ninachofanya nimuone Bwana Kilimo wangu, na ndio alinishauri alipokuja kuangalia shamba letu, akanishauri kwamba ninunue mbegu hiyo ya TASI. Baada ya kupata ndio nilienda kununua, nikaanza kulima, akanielekeza kwamba tupime kwa futi moja moja. Nikachukua kamba na ndugu zangu wengine watumishi tu nilikuwa nachukua, tunapanda. Tulipanda tukaanza kupalilia. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kinaendelea hapa nilikuwa napata ushauri wa Bwana Kilimo. Baada ya kupanda tulikaa, akaja kuangalia, tukaleta kupalilia. Baada ya kupalilia tulikaa, baada ya muda kanishauri tena turudie kupalilia, tukapalilia. Mvua iliendelea vizuri, kuna kipindi ilisimama, lakini iliendelea kuangalia mahindi, ikakuta mahindi yanaendelea vizuri. Baada ya kukaa navyo, niliporudi baada ya mvua kutokuja, ardhi hii kulikuwa kuna mchwa. Kwa hiyo mahindi yetu mengi yalianza kuanguka. Baada ya kumuona Bwana Kilimo akanishauri yaliyokuwa yameanguka tuyatoe. Kwa hiyo tuliyatoa yote ambayo mpaka sasa hivi yako store, bado tunaendelea kuyakausha, lakini haya yaliyoko shamba akanishauri kwamba tungoje mpaka yakauke yenyewe. Mahindi yenyewe ni kama haya, unayakuta bado ya kijani, sababu kila mbegu ilikuwa inatoa mahindi mawili mawili, ambao tegemeo letu Mungu akijalia tutafikia, kwa sababu lengo alinitajia uende tukapata gunia 80 ama zaidi. Lakini kwa sababu ndio tunaanza, tegemeo tulipata baada ya kuvuna. Lakini mpaka sasa hivi tumesha yaliyoanguka yote, kuna mabua yako pale, ndio tulianza kuyachambua yakiwa hapa hapa shamba, tunapeleka nyumbani. Mimi kwa kweli, kwa sababu nimelima na mfano nauona, kwa sababu mahindi yake mengi yanatoka mahindi mawili mawili, kitu ambacho miaka ya nyuma nilikuwa nikipanda napata hindi moja, lakini kwa mbegu hii hapa napata sehemu kubwa, robo tatu ya shamba hili utakuta mahindi mawili mawili, na ni makubwa kama yanavyoonekana. Kwa hiyo tegemeo langu nitafanikiwa. Kwa kweli mfano niliuona kwa sababu nilianza kulima mwaka jana, mimi nilitumia mbegu ya kienyeji ambayo tulikuwa tunaiweka nyumbani. Utakuta vimahindi kwa ardhi hii tuliishia bado tudogo, na wakati huo jua limewaka, tulipata mahindi kidogo sana. Lakini nilipomuona Bwana Kilimo akanishauri tuje tuchukue mbegu hii, na mfano nimeuona kwa sababu mwaka huu tu nakuta mahindi makubwa, kwa sababu kuna mengine ni makubwa zaidi ya haya ambayo yalikuwa yamezidi kwenye bua yakaanguka, ambayo nimeyatoa nimeshaweka store nyumbani, naendelea kuyakausha. Haya ndio maana nimependa mbegu hii, na wakulima wenzangu naomba mfano waje waangalie, sababu mahindi yanayopatikana yanaonekana, na imani kabisa watapenda kama nilivyopenda mimi kwa ushauri wa Bwana Kilimo. Kwa kweli mifuko mingi kwenye maduka ya mbegu, ziko mbegu nyingi ambayo bei yake ilikuwa juu. Hii mbegu ambayo tulichukua tukapanda hapa ni mbegu ambayo iliandaliwa na serikali wakapunguza bei. Kwa hiyo tukajikuta tunapata nusu ya bei ambayo iko madukani. Ndio maana nilikimbia baada ya ushauri wa Bwana Kilimo, nilienda nikachukua. Na kweli nikajikuta kwamba mfuko ambao nilikuwa naupata kwetu nilipochukulia serikali ni mara mbili mbegu nyingine ambazo zipo kwenye maduka ya mbegu. Lakini mbegu hiyo sikuweza kuchukua kwa sababu nilishauriwa nipate hii na ofa ya serikali, ina maana nilitumia gharama ndogo ambayo mifuko hii kama ningechukua kwenye maduka mengine na pia nisingeweza kumaliza shamba hili.
Kilimo, kilimo, kilimo,